Kuhakikisha kwamba mnahamasisha unywaji wa kahawa katika maeneo yenu, hususani katika maofisi hata ya serikali. Mimi mwenyewe kama alivyozungumza Profesa Kamzora, rasi wa mkoa wetu, tutahamasisha wafanyakazi wenzangu na sisi tukiingia tu asubuhi tunakunywa kahawa ili tuwe na maamuzi mazuri, miili yetu ichangamke, tuchangamkie wadau wetu ambao tunahudumia sisi. Kingine ningeshauri ndugu zangu mnaozalisha zao la kahawa na kuliongezea thamani, mwanzishe baa za kahawa, mwanzishe coffee bars katika wilaya zote. Mimi mwenyewe pamoja na uongozi wa mkoa nitahakikisha kwenye wilaya zetu wakuu wa wilaya wanaanzisha baa za kahawa.
Wenzetu KCU, KDCU wana hoteli inaitwa Coffee Tree. Charity begins at home. Haya mambo mnayotuonyesha, mtu akija kwenye maeneo yenu aone kweli mnafahamu kahawa. Lakini kilivyo sasa hivi kwa kweli, ule utamaduni mbaya wa kuzalisha kile ambacho hatukitumii na kutumia kile ambacho hatukizalishi unaendelea kututafuna. Naomba
Haya mengine ni madaraja ya chini ambayo tumekuwa tukiyauza kwenye viwanda vya ndani ikiwepo kama Tanika, Mimza, Hakika Coffee na sehemu nyingine. Kwa hiyo wale wote uliowazungukia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni wateja wetu sisi na KCU. Lakini tumeenda mbali zaidi, hapa tuna mtambo huu. Kulikuwa na ugomvi kipindi cha nyuma ambako wateja walikuwa wakinunua kahawa na kufika wakati wa kuipakia, labda amenunua kahawa akiwa London na sample ametumiwa, akifika kule kunatokea tatizo, mnabishana, mnaingia kwenye gharama za kesi. Kwa hiyo tukanunua mtambo huu. Tunapokuwa tumeuza kahawa tunabaki na sample na tunaikoboa, tunaitunza ili hata baada ya mwaka mmoja ikitokea ubishi tunaweza kuthibitisha walali wa kahawa tulioipekea. Kwa hiyo kwa ujumla, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shughuli zetu ni hizo, na tunatoa nyingine ambazo ni kutoa elimu kwa wakulima wetu, kwa sababu ukiangalia changamoto iliyokuta kwenye kiwanda cha Mliamili, changamoto ya mawe. Hii changamoto tulikuwa tumeweza kuicontrol mwaka 2018 kwa sababu vyama vikuu vyote vilikuwa vinaratibu shughuli nzima ya ukusanyaji wa kahawa kwenye maeneo yote. Lakini sasa kilichokuja kutokea kwenye msimu huu, kwa nini mawe na vumbi vimeongezeka, ni kwamba ile hatua ya ulanguzi imerudi.